I don't know, I just don't know what to say, but kenye amesema daktari ni ukweli sana. So ka kuna venye unaweza kunisaidia kuwa na solution kwa hizi, kunisaidia kuwa na suluhu kwa hizi, cause babangu.
Solution lazima iwe, sababu ndio maana niko hapa.
Okay.
The fuck? What is going on? Hey. What are you doing here? Suli nemo mena course. Wewe msichana kichwa kiko sawa, unafanya nini hapa? Babe.
Yo, what's up, man?
Babe nini wewe?
Bro. My baby, my baby.
Wewe.
Yo, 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 chill, chill.
You're in my house, don't touch me, bullshit.
Man, chill, man.
Nakuja kwanza hapa.
I was taking care for her for you, man.
You're taking over.
Toa hizo vitu umevaa hapo masuruari. Nataka muvae manguo zenyu, get out of my house. This is my brother's house and you're very disrespectful. Talk about what?
No, it's okay. Those piece of idiots have to get out of this compound right now. Bro, no, relax, relax, baby sister. No, it's okay.
Alinidanganya.
No, it's okay.
So who is that to you? Huyu ni nani kwako?
No, she's my sister.
No, I'm asking yule ambaye anamuita baby. Yule ni nani kwako?
That's my boyfriend.
Your boyfriend? Your boyfriend?
Leo bwana kwa nguvu na bado tunajua kazi zinafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mnavyoniangalia hapa mimi natia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. Na by the way, Baba Kerei aliniambia kweli anahitaji kila kitu kipatikane. Na mimi nikasema mbona fresh tu. Na by the way, kando na hivyo, nimepitia sana kwenye comments sana pale jamani, we. Jamani mafans. Anyway, ni vizuri tu because najua pia nyinyi nisipowafuata pia nitakuwa mtu mbaya na mwenye roho mbaya sana. Kwa kweli nimeangalia sana mkiita sana daktari aje amsaidie Ray, na Ray kwa kweli nikamuelezea nikamwambia the best idea ni daktari aje hapa muweze kuongea naye, umueleze na vile wewe unahitaji, because pia mimi singetaka nimuelezee vile vitu ambavyo labda yeye hataki kusaidiwa. So mimi niko hapa na Ray, na Ray ni yule mwanamume ambaye alitoka Marekani na kwa kweli amekapitia sana huku Kenya, watu wanamdisappoint huku na kule, mambo sio mambo. But anyways, it's part of life na mimi ndo niko hapa kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida. So daktari yuko hapa na niko na Ray, nataka tupige story now tuone vile tutasaidiana. Inakuwaje Ray?
Salama sana.
Uko fresh barida bro?
Yeah, I'm cool.
Uko yelele. Hii ni salamu za Marekani zile, hebu nifunze kidogo.
Yeah, I'm fine, bro.
Hivi. Okay.
That's nice.
That's nice. So daktari, shikamoo.
Salama sana.
Salama sana. Kwa muda umepita kidogo lakini naona kazi unaendelea kufanya ni kitu ambacho kwa kweli nafurahikia. So by the way, kuna ndugu yangu hapa anaitwa Ray, na Ray kwa kweli anahitaji usaidizi wako na ni vizuri zaidi akuelezee ni vipi anahitaji umsaidie, because pia furaha yangu daktari ni kuona umesaidia watu wengi. Watu wengi sana kwa comment section kule YouTube wanalia sana. Mwambie daktari amsaidie, mwambie daktari amsaidie, na mimi kwa kweli nikaona hiyo ni idea nzuri na ni vizuri uweze kusaidia, ndio mambo ya welele. So bro, yeah, uwanja ni wako uweze kumuelezea vile unavyohitaji akusaidia.
So, doctor, I was told by Lemon Eye that you can be. Okay.
Subiri kidogo kwanza, unajua mimi nakuanga na utaratibu wa kazi, na kabla tuanze kufanya jambo lolote, sababu unajua Mwenyezi Mungu ndiye ametuwezesha kwa pande hii, na yeye ndiye amenipa kipaji cha kuweza kusaidia watu ambao wanaweza hitaji usaidizi wa dharura.
Okay. Yeah.
Kwa hivyo naomba tuende kwa Mwenyezi Mungu kidogo, alafu ndio tuweze kuendelea na labda venye unataka kunieleza.
Okay. Okay.
Tuamini. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo, na sababu wewe ndio muweza wa kila kitu. Tunakusujudu na kila mipango yote tunakabidhi mikononi mwako, sababu wewe ndio Mungu umetuwezesha kwa sehemu hii uweza kunipa hii kipaji ya kuweza kusaidia wale watu ambao wanahitaji usaidizi kupitia kwako, na siku ya leo nahitaji kuweka ukijana mikononi mwako ili anapotaka usaidizi aweze kupata msaada, na ni katika jina kuu la Yesu tunaamini.
Amen.
Kijana,
Yes.
habari ya sahii?
Salama. Yeah.
Kwa salama. Naona wewe ni kijana ambao anapendeza sana.
Yeah.
You are very handsome boy.
Daktari.
You are very handsome.
It's God created me.
Ni ile tu kuna mtoto wangu ako anamaliza campus. Unaweza tembea nyumbani, naona wewe ni mtu ambaye wewe ni mtu ambaye naona una kiheshima.
Unataka kumpa mtoto wako kabisa.
Unajua mimi ni mzee, na wakati napokueleza kwamba wewe ni mtu naona una heshima, ni mtu ambaye unajielewa.
Okay. Okay.
Isipokuwa tu kuna vitu moja mbili ambavyo vinakusumbua hapa katikati.
Yeah.
Na kabla niweze kuendelea, naomba uendelee kushikia na kuwa na hiyo moyo, Kwa hivyo unaweza ukanieleza, alafu ndio tuone what next.
So, Daktari, it's been a hell of a journey since I landed in Kenya.
Yes.
I was expecting to land in Kenya, come to my place and propose to my wife, to my girlfriend, I mean.
Yeah. Yeah.
Then all of a sudden kukuja, nikampata na mtu kwenye nyumba. Huyu mwanamke nimeinvest kwake sana. I've given her everything that she needed. Hakuna kenye alikuwa amelack. Even a thing angeniitisha tu hivi ningempea.
Ndio.
Nimempea vitu mingi sana
Endelea, endelea na kusikiliza, usikuwe na wasiwasi, endelea.
na nimekuwa disappointed na yeye since then because I really believed that at least we could make things work together.
Ndio.
Yeah, but haijakuwa proper. A lot of money, a lot of investments, a lot of luxuries nimebring up kwa life yake cause nilimpata kama ako someone mwenye kwa society hakuna mtu mwenye alikuwa anamjali ama kumuona venye mi nilikuwa namuona.
Daktari, kabla hajaendelea, kuna kitu ambacho by the way sijakwambia Ray. Ile gari yako ambayo ilikuwa unasema imeuzwa, vile ulikuwa busy ile time nikakwambia nimeenda for emergency. So nilienda nikaifuatilia, nikapata kweli gari yako ipo bado. Unaelewa? Na ni kitu ambacho kilinishangaza sana because you even told me the number plate, the color of the car.
Yeah.
It was a Mazda 65, right?
Yeah, sure.
Yeah, it was a good car. Iko in a well maintained space.
Oh,
Iko vizuri sana. It's a good car.
wow.
Yeah, ni gari nzuri sana.
Oh.
Yeah, so mimi nahitaji kila kitu chako upate. That's what I want because bro, mimi singetamani sana uwe tunazunguka huku na kule tunafanya vitu moja. Daktari, hebu msaidie huyu ndugu yangu.
Mtoto wangu, huyu mwanamke ambaye namuona hapa, sijui ndio ule ambao anazungumzia ulimpata na mtu chumbani ama ni mwanamke mgani ambao anazungumzia? Sababu kuna mwanamke namuona hapa, huyu ndio mwanamke ambao anazungumzia. Hawezi ukaona kile kile mimi naona, ni mimi naona, wewe hauwezi ukaona. Sasa mtoto wangu, kiufupi tu niko hapo kwa ajili ya kukusaidia, na wakati napokupa mambo yangu nikueleze utafanya hivi utafanya ile, naweza ongea kama mzee.
Okay.
Sasa tunaweza achia mambo na udaktari, naweza kuongelesha kama mzee. Na tukirudi sasa nikizungumza kama daktari, huyo mwanamke ambaye uko nayo ambayo namuita mkeo, zile vitu ambazo anajaribu kufanya si kupenda kwake, ni ushawishi kutoka kwa wazazi.
So daktari, ukisema ushawishi kutoka kwa wazazi unamaanisha aje?
Nikisema ni ushawishi kutoka kwa wazazi, najaribu kumaanisha kwamba wazazi wa huyu msichana ndio wanamshawishi kuweza kufanya vile vitu ambaye anafanya, sababu wazazi wake ni watu ambao wanatumia mambo na ushirikina sana. Sasa ndio wanamsukuma, wanamwambia fanya hivi, zungumza na mume wako, mwambie tumelemewa hapa, tumehela kiasi fulani. Kwa hivyo zile dawa ambazo anatumia, wakati unapopatia msichana akikupigia simu, lolote ambalo atakueleza utaitika kwa haraka sana, sababu hata nakumbuka kuna wakati nilikuwa nishaangalia hapa, kuna wakati alikwambia kwamba wazazi wako wanafanya wanafunga ndoa. Unajua kuna tofauti ya ndoa na harusi, na akakwambia kwamba wanahitaji uweze kuwa support, na au kufikiria mara mbili ukatuma hela.
Yeah. Yeah, that's true. Yeah.
Kuna wakati pia sijui ndio gari ambayo mnaongelea, alikwambia kwamba siandaa kubaia ndugu yake gari, ukaweza kutuma hela bila kujiuliza mara moja mara mbili kwa nini.
So umewahi nunulia ndugu yake gari bro?
Wanatuma, okay, for the car, nilikuwa na buy ikue kwa hii ploti. Okay. Okay, though I did buy. Yeah.
Nauliza hivi, ushainunulia ndugu yake gari? That's what nauliza.
Ndugu yake. Yeah, sure.
Hiyo ambayo hiyo Mazda 65 ama ni gari nyingine tofauti?
Gari ingine tofauti.
Mm.
Na bro, hujaisema kitu kama hicho?
Yeah, okay, sijaisema but ndio hii imekuja. Ni ukweli, nimebuy gari. Each and every time akiniitisha to anything, I always just dial my gari inamfikia.
Ah, mm. Kuna kitu ingine naona hapa. Kuna kitu ingine naona hapa. Kuna shamba. Kuna shamba ambayo uliweza kununua na si shamba ndogo, ni shamba zaidi ya eka 20. Ni shamba zaidi ya eka 20. Hii shamba ulinunua kivipi na ilikuwa imeandikwa kwa jina nani?
Actually 25 acres.
Mm,
Oh, so, hii ni ile ambayo ulikuwa unaambia babako last time eti umenunua 25 acres hadi babako anakuuliza what
Yeah. Yeah, sure.
mm,
exactly ilifanya ukanunua kitu kama shamba kubwa kama hii na kwenyu nyumbani hamna eka mingi hivyo bro.
mm,
Okay.
mm,
I don't know. I just don't know what to say, but Kenya amesema daktari ni ukweli sana.
mm,
So ka kuna venye unaweza kunisaidia kuwa na solution kwa hizi, kunisaidia kuwa na suluhu kwa hizi, cause babangu.
mm. Ah, solution lazima iwe, sababu ndio maana niko hapa.
Okay.
Lazima solution ipatikane, ndio maana niko hapa. Kama kungekuwa na solution singekuja sehemu hii. Jambo lingine, mwanamke wako ana ubaya. Mwanamke wako ana ubaya, ni ile ushawishi anapatiwa na wazazi
Personally, she doesn't have bad intention on me.
na yeye ana shida, lakini hiyo tutafika sehemu hiyo, lakini kwa sasa kwanza acha nishughulikie ile usaidizi ambao unahitajika.
Okay.
Kwa hivyo
Sasa daktari, sasa nikuulize, unasema ana ubaya na mbona basi alidecide kulala na mwanaume mwingine ambaye si mpenzi wake na bado ni shemeji yake?
ndio mm, mm. Ndio hiyo inakubalika na kuna uwezekano, na huyo mwanamke wako ni mwanamke ambaye anakupenda sana, lakini ukiangalia zile dawa ambazo wazazi wako wanatumia zinamshawishi mpaka kufanya ile vitu ambazo zitakuudhi wewe ili uweze kuachana naye, na si kuachana naye tu. Hawa wazazi wa msichana wanataka kutumia jambo, wanataka kutumia mbinu yoyote ili wewe ufirisike na urudi sufuri. Ukisharudi sufuri sasa utakuwa unatumika kama chombo tu. Wakishakumaliza kila kitu sasa utakuwa unatumika kama chombo, na pia wako na mpango wa kuweza kuozesha huyo msichana kwa mwanaume mwingine, na ni mwanaume ambaye pia ana hela kama vile unavyo hela wewe, na hilo ndashughulikia na nitahakikisha kwamba kila kitu nimekiweka sawa. Ndio maana niko sehemu hii. Sijui kama kuna jambo lingine labda ungehitaji ama tushughulikie hii ambalo liko sawa kwa sasa.
Okay, so daktari, mimi kando na hivyo, unajua mimi kitu nataka zaidi ni kila kitu chake kirudi, si ndio?
Mm, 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 ndio.
Kumaanisha hizo vitu kama documents za hii nyumba. Bro, uko na documents za hii nyumba ama ni mwanamke wako nazo?
No, it's my woman. Yeah. I loved her. I provided everything. Every inch of her needs was on me.
Yes. So bro, nikuulize, as much as daktari amesema kuwa vitu vingi ambavyo ni vibaya vina happen, wewe unahitaji hizo vitu zote zirudi na pia tuweze kushughulikia mamake. By the way, I told you last time, mamake nilimpigia aje tuongee because I tried my level best to convince huyo mwanamke wake anipatie namba yake. After giving me namba yake, just imagine she was very arrogant, ananiongelesha vibaya na she never wanted to listen to me. Unaona? So hiyo sio shida. Shida ni wewe unatakaje?
Mm,
Unataka hizo vitu zako zote zirudi ama bado you still need your woman?
It's so hard. No, I don't need that woman anymore. I have to move on with my life. Yeah.
So daktari, what's the plan? So what do you think unaweza fanya ndio basi apate hizi vitu zote, because pia ni vizuri tuweze kufuatilia kiundani vile nimekuwa nikifanya na vile tulikuwa tukifanya, because umesaidia sana kwa vitu vingi sana.
mm. Vizuri sana. Kitu ambacho nahitaji mimi nataka kukutana na mtu one on one. Kama itawezekana, kama mko na namba ya mwanamke, kama naweza nihitaji, naweza inakubalika, aje nizungumze naye kwanza moja kwa moja. Nimwambie unajua mimi ndio nifike mahali nifanye mambo yangu, lazima nakupatianga some chances. Nakwambia nahitaji ufanye hii na ufanye hii. Ukienda kinyume na matarajio yangu, sasa hapo ndio unapatanga shida inaingilia katikati. Sasa yeye kama inaweza kubalika aje, mi nizungumze nimwambie huyu ni mmeo na anahitaji vitu vyake moja mbili tatu, na najua hiyo ni jasho yako na lazima uipate, sababu we ndio mwenye ndio utaamua. As long as nimekuambia mwanamke ana makosa, lakini Wewe kama unahitaji vitu zako zirudi, haina tatizo, hiyo uwezo ninao.
Okay.
Mimi nitafanya kazi, document zako zitarudi, gari ambazo ulinunua zitarudi, shamba zako zitarudi. Hiyo ni vitu ambayo sasa nikishamaliza kurudisha vitu zako, wewe mwenyewe ndio utaamua pale mbeleni kama utarudiana na yeye ama utabaki na maisha yako.
Okay.
Safi daktari. So mimi daktari, I think the best idea vile umesema tuite huyo mwanamke
No problem.
Ndio.
tuongee naye. Tukishaongea naye kweli tujue kama kweli she is remorseful na ataamua kurudisha hizo vitu kwa hiari yake, aseme no because you've come kwangu umeniambia kwa uzuri, wacha nirudishe hizo vitu na kila kitu kiwe sawa.
Yes. Yeah. Ndio.
Kile sawa. So that's what I'll do for now. What I'll say it's bye bye till next time. Tuone kama huyo mwanamke atapatikana tuweze kuongea naye. The nyuma ya kamera by then Mtumbadi kabisa, ngizungumzia Mtumbadi Traffic Book.
Ndio.
Fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow mazee. Mambo iwe ni kelele zaidi. Zidi kufuatilia, subscribe, like na make sure umecomment tafadhali, maana upendo nilionao kwenyu wa ajabu sana. Bye bye till next time.